Mashabiki gani hao?
Imefungiwa michezo miwili kucheza bila nilio mashabiki. Endelea, ongea hapo hapo.
Bwana,
Tutamaliza kuwaua baadaye.
Bana jamani, kuna taarifa mimi nakuwa sasa mwandishi, tulia wewe, kwa hiyo hujaiona. Jamani, nimepokea taarifa kwamba Simba yazuiliwa kuingiza mashabiki na CAF. Jamani, fursa gani?
Eh? Vitu
Umejisikiaje?
Raha. Raha. Yaani Simba kitendo cha kufungiwa mashabiki mimi nimeona sasa mimi siendi uwanjani. Na wenyewe msiendi. Niliwaambia Simba haina mashabiki bora. Simba ina mashabiki walevi na wavuta bangi leo na rungu hilo. Sasa ni adhabu ni ya nini? Si waling'oa viti.
Mchome mpaka wewe sasa.
Nani? Mimi sio mvuta bangi. Mimi naendaga uwanjani. Naona nenda uwanjani walevi na wavuta bangi wale wamefungiwa mahanangwa. Serikali inatumia kodi za wananchi. Nyinyi mnaenda kung'oa viti. Mnaharibu kodi za wananchi na laana ingewapata CAF kama wasingetoa hiyo hukumu. Sasa mechi mbili, unajua ni mechi gani? Ya kwanza ya robo finali hauna. Yaani wale wageni wakija hapa kama wako nyumbani kulaanina.
Njoo mpaka umefurahi sana.
Sana. Sasa nzuri, taarifa nzuri hiyo na njema. Sasa tuangalie kwenye TV. Kulaanina. Mechi ni moja tunaenda kuangalia Jumamosi hiyo mbilinge mbilinge. Mtoto atumwe dukani hiyo. Tuletea uhanangu. Mashabiki mmefungiwa kwa sababu mnaenda uwanjani mmelewa, mnaenda uwanjani mmevuta bangi na masigara ya hovyo. Mnaenda kuharibu uwanja. Lazima wewe. Mechi yege.
Kwa hiyo ile sifa uliokuwa unapewa mashabiki na maana imefutika.
Mashabiki bora ni wa Yanga. Mashabiki bora ni wa Yanga. Hakuna shabiki bora wa Simba atoke anyoshe mkono. Mashabiki wanafiki wanafiki. Mashabiki wamejaa ushirikina.
Kwani Kisugu sio shabiki bora?
Washirikina wale wanajua waganga, washabiki bado hujua wachezaji unawajua waganga. Si mganga kutoka Rufiji, si mganga kutoka Kigoma, mganga kutoka Zanzibar. Nini shida? Pigwa rungu. Nimeona la, kwa sababu unampigia Mwarabu viti. Akati Mwarabu hana kosa. Kwa mimi nimefurahi kitendo Simba kufungiwa, nimeshukuru. Si wote tukutane vibanda umiza TTG tukaangalie mpira.
Shukrani sana.
Haya.
Tayari tena robo ya sita.
Robo ya sita. Alafu kuna robo ya pili huko. Mimi sio robo ya sita, mimi robo ya pili bwana. Mimi sio shabiki wa shirikisho, tuheshimiane.
Kwa hiyo wewe shabiki wa nini?
Mimi shabiki wa klabu bingwa. Hivi wewe. Mimi Matole sijakuona mmoja shabiki wa shirikisho muda mrefu. Mmoja mashabiki wa klabu bingwa, watu wenye akili zao. Ahmed Ally alishawahi kusema ukiwa klabu bingwa CAF anakuona una akili. Sasa mimi nataka kuonekana taila mbele za CAF. Mimi shabiki wa klabu bingwa. Au hujaona ile clip?
Na ile clip ya Ahmed Ally ni kama inamfunga.
Hii kwamba ukiwa shabiki wa klabu bingwa unaonekana una akili, ukiwa shirikisho unaonekana taila. Sasa mimi naonekana taila kisa nini? Wakati Tanzania ina mwakilishi Young Africans ambaye mwakilishi anaweza hata kuileta kombe la Afrika Tanzania. Sasa ndio na mashaka gani?
Mchome bwana, tuanzie hapa kwanza kwa Young Africans. Tu hii ya moto kabisa ambayo ni klabu bingwa. Tumeona Yanga wanapata pointi 7 tena, zinafika pointi 7 kwa kupitia mguu wa Aziz Ki.
Aziz Ki bwana, watu wanamkosea tu heshima, lakini Aziz Ki mpaka sasa hivi ndiye MVP. Mpaka sasa hivi ndiye top scorer. Mpaka sasa hivi ndio kiungo bora. Ndio mchezaji wa thamani ya ligi ya NBC. Sasa kumbe nani?
Yaani msimu huu au msimu uliopita?
Msimu huu hajapatikana bado. Hii ni 24 25 hajapatikana. 23 24 ndio yupo. Kwani niambie top scorer msimu huu nani?
Bado hajatangaza.
Kwa inawezekana wewe Aziz Ki utajuaje ya Mungu mengi. Kwa hiyo Aziz Ki tunavyomzungumza ni mchezaji mwenye heshima kubwa. Ashawasaidia Yanga goli kama lile lile lenye thamani kwa klabu Africain dakika 78. Chuma ina Faridi Musa anaiweka ndani, Mayele anaitoa nje, Aziz Ki anapiga mfuniko. Yanga hao robo finali. Sasa wewe ni timu ya kuibeza hiyo.
Kitu ambacho kimeleta sintofahamu ni kwamba kuona Yanga inaweza kumfunga Al Hilal chini ya kocha Ramovic.
Yaani unajua iko hivi, watu wajichanganya. Ibenge hawezi kwenda kuingilia ugomvi wa SM Alger na Yanga. Umeelewa? Ugomvi wa SM Alger na Yanga Ibenge haumuhusu. Sasa Ibenge inamhusu nini? Yaani Ibenge akaumize wachezaji wake, Ibenge akawatese wachezaji wake, eti kisa tu kumtetea SM Alger. Yaani wakati ya shafuzu. Yale alichoamua kukifanya, Ni wale wakamalizane. Umeelewa? Wale wakafanyaje? Wakamalizane wao kwa wao. Ndio maana akaamua kwamba nyie njoni tutacheza mpira, mkipata matokeo bahati yenu. Kwani Al Hilal yeye nani asifungwe? Kila timu inafungwa.
Hawajawahi kufunga lakini Yanga.
Kila timu inafungwa. Yanga hii ni bora, ndio maana imepata matokeo. Wewe ukisikia mtu analalamika Al Hilal kaachia, muulize timu yako haijawahi kufungwa na Yanga.
Wanasema sasa hivi Ibenge yupo anakula bia tu sasa hivi anakula bata kwa sababu ya fedha amepewa hela.
Sasa kama ni hivyo, kwa nini uteseke? Kwani mpira si unacheza ili upate hela? Watu wanacheza wapate hela. Kama kuna njia rahisi ya kupata hela, kuna shida gani? Ibenge ameshindwa kuingilia ule ugomvi. Nisikize nikwambie ndugu mwandishi, ugomvi wa mimi na wewe usitegemee mwingine aje amue. Ugomvi wa mimi na wewe tunamuana mimi na wewe. SM Alger sio kwamba kitendo cha Yanga kumfunga Al Hilal SM Alger ametoka. Bado yupo kwenye pitch, tena ni wa pili. Sasa pressure za nini? Nendeni mkamalizane. SM Alger ni timu bora. Njoo kwa Mkapa umpige Yanga. Sasa unaanza kuogopa ogopa nini?
Hivi inawezekana kweli ile GSM wakawa na nguvu hadi
Nisikize nikwambie, kilichomsababisha Al Hilal kupigwa ni utimamu wa timu ya Yanga. This time ile timu iko timamu, majeraha wamerudi. Umeelewa? Zile nafasi muhimu watu wapo, namba 6 yupo, backline namba 2 na namba 3 wapo, Kibwana amewaka, namba 4 na 5 wako wale wale wako vizuri, hawana majeraha. Ukija hapa namba 8 yupo, namba 10 yupo, namba 7 yupo mzuri. Sasa unalalamika nini? 11 yupo Pacome, unalalamika nini? Kwa hiyo kufungwa ilikuwa ni lazima.
Na upatikanaji wa lile goli ni kweli wamepewa nafasi ya kufunga bure bure au ni goli la kujitafutia wenyewe wachezaji?
Ile ni direct. Direct. Hatari ile. Ile kafu wanaita rocket. Bro, ile mpira umepigwa kama huna afya na kama mchezaji ambaye hauna nguvu, huwezi kupiga mshuti kama ule. Lazima uwe na afya, uwe na nguvu ndio unaweza kupiga. Kwa sababu ukiangalia Aziz Ki sehemu aliyokuwa, yale magoli yanapigwa na watu wenye kufanya mazoezi magumu. Mtu mwenye nguvu, mtu ambaye haupandi pandi mnazi. Hivi kisa kupanda mnazi unanielewa? Kupanda mnazi unaelewa?
Unapanda mnazi wa kawaida huu?
Kupanda mnazi. Haupandi mnazi kwa mkono mmoja.
Kwa miwili.
Yaani jamani, ana D mbili huyo. Yaani mchezaji ambaye hapandi mnazi kwa mkono mmoja unaweza akapiga ule mshuti. Wewe mwangalie Mpanzu akipiga.
Bwana.
Kwa hiyo yale mashuti yanapigwa na watu wenye afya, watu wenye kufanya mazoezi magumu, watu ambao hawapandi mnazi ndio wanaweza kupiga ule msuli.
Aziz Ki ndio huyo huyo au bado kuna vingine havijarudi?
Aziz Ki bado hajarudi kwa 100%, lakini Aziz Ki ana kamu mdogo mdogo. Unajua Aziz Ki ni mchezaji mkubwa, ni swala la yule mwalimu wa viungo kuwarudisha wachezaji wao katika utimamu. Aziz Ki hajawa timamu kwa 100%, lakini anarudi akiwa fiti. Hamna timu ya Afrika ambayo inaweza kumzuia Yanga asichukue ubingwa.
Na bwana Boka alichokifanya kwenda kucheza hiyo mechi yao akiwa amefiwa na baba yake mzazi.
Boka ule ni uzalendo na naweza nikasema ni mahaba makubwa na timu yake ya Young Africans na naweza nikasema anajali mioyo na furaha za wananchi. Kwa kucheza ukiwa umefiwa sio kazi rahisi, tena umefiwa na kiungo muhimu kilichokuleta duniani. Shadrack Boka alikuwa na mapenzi makubwa sana na Yanga. Na hilo mchezo Boka alikuwa anamuupania. Sema ndio hivyo, alikuwa na msiba. Licha ya msiba hakucheza chini ya kiwango, lakini hakuwa ile katika mudi nzuri, lakini amepambana, timu imeenda kupata matokeo. Mimi kiukweli zile alama tatu mimi zilinifurahisha. Kwa sababu kupata alama tatu klabu bingwa sio kazi rahisi. Yale sio mashindano ya kanuni. Ukiangalia kundi ambalo Yanga yupo, hamna mshindi wa pili kwenye nchi yake. Ni mshindi wa kwanza tu ndio yuko lile kundi. Kwa hiyo kapata alama tatu kwenye kundi gumu, kwenye timu ngumu kama Al Hilal nyumbani kwake. Ibenge alikasirika. Unamwona Jean Claude Ilimugisha.
Yule Mrundi
Mimi namuita Jean Claude Van Damme, yule mwamba anapiga mateke sio poa. Kibwana alicheza naye, ikafikia moment Pacome akahama upande. Akaenda kule, ikafikia moment Dickson Job nikamwona yuko kule. Dickson Job akipanda juu kule yuko Baka, hawakumwacha ule mtoto. Hakupata on target. Kwa hiyo itakuwa kazi rahisi, ilikuwa ni kazi ngumu sana kumzuia Yanga asipate ushindi.
Mchome, unadhani ni wapi ambavyo Yanga walifanikiwa mpaka kaweza kupata ushindi mbele ya Ibenge, ikiwa ndio timu ambayo inaogopeka hapa Tanzania, wanasema ni timu kali sana ile Al Hilal?
Yanga alichofanikiwa kwanza ni spirit ya upambanaji. Brother, Kwenye kitu chochote kwenye maisha kama ujitumi huwezi kutoboa. Yanga ile mechi walikuwa wanaitaka, na kama unavyojua Yanga wana afisa mhamasishaji, wana afisa habari Ally Kamwe ni mtu anaifanya kazi yake vizuri sana. Ally Kamwe ni motivation speaker. Ukimpa nafasi ya kumsikiliza akikushauri mbinu za kutafuta hela, unaweza kujihisi siku hiyo ushakuwa bilionea. Yaani mimi nikitoka hapa naenda kupiga bilioni 1 chapu. Ni motivation speaker mzuri sana. Yanga ile ilikuwa inahitaji motivation kwa sababu quality si wanayo. Yaani leo hii nani amfundishe Mzize jinsi ya kufunga? Nani amfundishe Aziz Ki jinsi ya kufunga? Walikuwa wanahitaji motivation. Na ukimwangalia Ally Kamwe ana uwezo wa kulifanya hilo. Engineer Hersi ndo king of motivation in Africa. Ana uwezo wa kukumotivate leo ukajihisi unatembelea gari wakati unatembea kwa miguu. Ni mwamba ambaye yuko vizuri vibaya mno kisaikolojia, za kutengeneza saikolojia yako ukajihisi ukifa uendi motoni hata kama una dhambi. Kwa hiyo walichofaulu kwanza Yanga ni kuwatengenezea psychology nzuri wachezaji wasijihisi wako ugenini. Ukiangalia position hawakuachana sana. Angalia mashuti walicheza vizuri, attempts walitengeneza wote kwa pamoja. Walikuwa ni mechi ya kupishana. Yaani Al Hilal akianzisha mpira unaenda kona, ukitoka kona akichukua Yanga akianzisha ni kona. Kwa unakuja kugundua kiasi gani ambavyo Yanga imeimprove na saikolojia yao ilikuwa iko vizuri.
Pacome wanasema ni mzee yule. Lakini tumeona amekiwasha.
Yaani nyumba bila wazee hiyo sio nyumba, hamna nyumba ilokosa wazee. Unajua this time Giant wa Africa ukichukua aggregate ya umri wake unaweza kukutana ni miaka 33. Yaani ukichukua labda wachezaji wa Al Ahly ukajumlisha umri wao ukagawa kwa kikosi unaweza kupata aggregate ya 33. Hamna mechi iliyowahi kuchukua ubingwa wa Afrika ikiwa ina watoto. Ni Barcelona peke yake ndio inayo maajabu. Inaweza ikakufunga na watoto wako ndani. Lakini hao wengine na ubingwa wa wapi?
Kama Simba ikichukua ubingwa safari
Ubingwa gani? Maana si wanaume tuna ubingwa wetu na kuna ubingwa wa NBC. Nieleweshe vizuri, ubingwa gani?
Ubingwa wa NBC.
Ubingwa wa NBC haiwezi kushinda. Marefa watachoka, watachoka lawama. Shomari Lawi achezeshi tena mechi ya Simba. Kwa hiyo inabidi tumwandae refa mwingine. Kwa hiyo mambo yatakuwa ni mengi. Watabeba, watachoka, itabidi sasa quality iamue. Yanga anachokifanya this time, timu inayomfunga Simba ni yeye peke yake. Lakini timu itakayofungwa na Simba na Yanga naye ataifunga. Sasa Yanga hajawa bingwa. Yanga ana uwezo wa kutufunga hata tucheze mechi 20. Asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni. Hamna mechi tutakayotoa sare. Sasa niambie timu kama ukikutana nayo gusa achia imewaka. Sana chukua alama zetu tatu na kaza zake pale kileleni. Kwa hiyo swala la Simba ubingwa uongo. Na ukiangalia wanasema ni muendelezo wa matokeo sio mzuri. Goli moja, mbili, mbili moja, goli moja, mbili moja, goli moja. So aina ya matokeo ambayo yanaweza kufanya ukawe bingwa, kwa sababu kuna mechi utazidiwa, kuna mechi ambazo hautopata tena nafasi ya refa kukupa faulo za nje ya box. Unadhani nini kinatokea? Unapoteza alama tatu. Yanga amewaka akiukamata anapiga 4-5. Anakuwa bingwa, ni ngumu kwa kweli.
Mchome, kuna hasa wachambuzi walisema sana kuhusiana na kocha Ramovic, namna takwimu zake jinsi zilivyokuwa, kwamba huyu kocha huenda asifike hata Christmas, lakini tunaona mpaka sasa hivi huu ni mwezi wa kwanza, tunaelekea mwezi wa pili sasa hivi, bado ndo kwanza mambo yanaendelea kwa matamu dhidi ya chini ya Ramovic.
Tofauti ya wachambuzi na Mchome ni jezi. Tofauti yao na mimi si jezi tu. Kwani mimi wewe sinachambua mpira? Unaweza kuwa mchambuzi pia. Tofauti yao na mimi, mimi najulikana ni shabiki wala kana wachambuzi. Mwanangu, pale chuoni unavyoenda kusoma hawakufundishi kuchambua mpira. Watu wengi hawajui. Wala wachambuzi wanapewa tu zile sheria kwamba unapokuwa mchambuzi kuna mipaka hii na hii na hii, unasomea zile sheria, kanuni za uchambuzi, lakini hawakufundishi kuchambua mpira. Kuchambua mpira ni uelewa wako binafsi. Ukiangalia wachambuzi wa Tanzania wengi wamebezi kwenye likes na comments kuliko uhalisia. Wengi wamebezi kwenye kutengeneza brand zao ili wapate hela. Kwa hiyo kumsema Sead Ramovic hawezi kutoboa pale, saa nyingine alikuwa anatengenezea kama ni wa radio wa TV, alikuwa anatengenezea viewers. Pia kwa anatengeneza attention kwa mashabiki. Kwa sababu ukisema kocha wa Yanga, watu wa Simba wanafurahi, kwa utapata views kama una YouTube channel, unaelewa? Kwa wale pale wako kimaslahi na kutengeneza brand zao, sio kuzungumzia mpira wa Tanzania. We kocha humjui, hujawahi kumuona. Kachukua timu ambayo Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta. Ndio kachukua timu wakati ule. Timu wachezaji Wachezaji ambao hawako fiti.
Gamondi huyo.
Sasa unadhani yeye angefanya nini mechi mbili tatu? Ilihitaji mechi za kutosha ili ku apply falsafa yake na watu ikae kwenye damu, mambo yaendelee. Yanga wamemleta mkurugenzi wa ufundi, wamemleta kocha wa mazoezi mpanda milima, wameleta benchi la ufundi jipya. Wanategemea Yanga hii isifanye vizuri, imerogwa. Kwa wale watu walikaa chini wakaangalia tatizo ni nini, wakagundua tatizo ni benchi lake la ufundi. Na walivyomfukuza kuna watu walilalamika, lakini reality inaonekana. Kocha ndo alikuwa tatizo. Sio Yanga imerudi. Wewe sasa unataka kuniambia kwamba Simba mtoe Yanga bana kwa ile kundi lake. Muweke Simba huyu ambaye shirikisho anaenda kupata goli moja moja. Klabu bingwa angemfunga nani? Kwenye lile kundi. Angemfunga nani?
Mazembe.
Nani? TP Mazembe ya Nyongo. Tuombe hata friend match. TP Mazembe yuko pale Dar es Salaam, omba friend match. KMC akampiga goli hata moja yule TP Mazembe. Oscar Kabwit yule Chemaloni anafanya makosa ya makusudi kila siku. Oscar Kabwit anakudhalilisha.
Bwana.
Chemaloni tangu nipate nafasi kidogo ya kumhadithia. Mimi ningekuwa na mamlaka ningechukua simu yake, ningeshikilia akaunti zake za benki, kila kitu nikamfuatilia kwanza, nikamchunguza. Anafanya makosa ya kibinadamu kila siku.
Mchome, tumeona kocha Ramovic kikosi alichotumia wakati anacheza na TP Mazembe pale kwa Mkapa. Alitumia kikosi alichokitumia hicho ndicho alichotumia pale kwa Ibenge. Lakini tunaona mechi inayofuata ni dhidi ya MC Alger. Ataendelea kutumia kikosi kile kile au unaona atabadilisha?
Au ukifuatilia mechi ya kwanza ya Yanga dhidi ya SM Alger, Yanga alikuwa yuko hoves. Waswahili wanakuambia yuko hoves. Yaani Yanga ilikuwa ieleweki kwa sababu unajua Yanga amecheza dakika 90 ya kupata kona. Yaani on target alizopata ni kamshuti. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba Yanga hakuwa fiti, lakini SM Alger anakuja kukutana na Yanga bora kama alokutana nayo Al Hilal. Yaani kitendo cha Yanga mpira wake kuokotwa kwenye nyavu ya Al Hilal, basi huo mpira utaenda kuokotwa nusu fainali au fainali tena. Yaani hapa kati anavuruga. Mwarabu ashavurugika. Mwarabu anatanguliza watu wanakuja wanakula bangi, si sigara, si bangi zile. Hadharani wanapiga wa moshi tu anatoka. Watu washavurugwa pale hawaelewi. Mtu anakuja bongo anaona kichwa kinawaka moto, ngoja apoze na sigara. Wewe tamasiala ni. Warabu washapoteana. Sasa unajua kichomkuta Belouizdad. Belouizdad alikuja da akakutana nacho.
Ndio.
Yaani Yanga inapokuja swala la kufuzu, kuna maeneo matatu anaweza kukuadhibu. Ukimkuta Yanga anataka ubingwa. Yaani mechi yako wewe ndio itamfanya yeye awe bingwa. Mechi yako wewe itamfanya avuke kwenda hatua inayofuata. Mechi yako wewe italinda heshima yake. Kaa mbali na Yanga. Usilete timu uwanjani utadhalilika.
Bwana.
Hizo hatua tatu tukutana na Yanga, anataka kufuzu. Yaani mechi yako akikufunga anafuzu. Mechi yako akikufunga Yanga anachukua kombe. Mechi yako akikupiga Yanga anapata heshima. Mechi za heshima si ndio hizi za dabi. Yanga anakudhalilisha. Kwa hiyo kitachomkuta SM Alger kishawahi kuwakuta wengi kwa Mkapa. Mechi ya heshima sisi tushakulaga hamsa.
Bwana wewe.
Yanga anataka heshima yake. Tulikulaga hamsa. Belouizdad Ashakulaga 4 safi
Nne. kwa sifuri.
SM Alger azakaja akapigwa mkono uliosimama.
Bwana wewe.
Afu Yanga huyo robo finali kibabe.
Lakini nao wanataka jua, wanataka kufuzu yule SM Alger.
Yaani kosa SM Alger wanalojilaumu, umeelewa? Ni kumwacha Ibenge awaachie ugomvi wao. Yaani bora hata ungeongea na Ibenge, Ibenge ingilie kati ule ugomvi, angalie jinsi ya kuuamua. Lakini kitendo cha Ibenge kuachiwa ule ugomvi kwamba SM Alger na Yanga wamalizane, SM Alger ametolewa chambo. Kabisa chambo, na atajuta. Na mpaka hivi sasa naamini SM Alger anajuta kimoyomoyo.
Bana, kama Yanga ikifanikiwa kutoboa
Toa neno kama. Brother, Yanga ashaenda robo finali.
Bwana wewe MCHOME.
Yanga ana timu ya kumfunga SM Alger.
Mpira unadunda
mpira unadunda kwenye maji. Mbona Madrid hajamfunga Barcelona kama mpira unadunda? Mechi ya kwanza ya Barcelona hii imerudi kala chuma 4, mechi ya pili kala chuma 5. Kwa nini mpira usidunde? Mpira una njia zake bro. Mpira una kanuni zake. Yaani Yanga huyu mimi mwenyewe sitamani kukutana naye. Dabi sitaki.
Mpaka Che Malone achunguzwe.
Acha bwana.
Inawezekana Che Malone ana beti, utajuaje?
Lakini
Unajua inawezekana Che Malone ana beti GG, wewe hujui. Yaani hauzi, lakini yeye betting anayofanya ni ya GG. Both team to score. Sana uhakika Simba, unajua Simba uhakika wa kupata goli moja inaye. Kilichobaki ni uhakika wa yeye kufungwa. Kocha Malone anajua timu yangu itashinda. Itapata goli. Mimi na beti GG na tia hela zangu. Tia milioni 30 pale GG inakuja milioni 90. Ana hasara gani? Milioni 30 ikija milioni 50, milioni 70 ana hasara gani? Kocha Malone achunguzwa na hujumu timu yule.
Lakini bwana Yanga kinachowafilisha Yanga mara nyingi pale kwa Mkapa ni mashabiki wao. Kwa nini hawajazi uwanja?
Mashabiki ni wazembe na hawa mashabiki walishaamua kuwa hivyo, huwezi kuwalazimisha, lakini wanaboa sana. Unajua ile siku TP Mazembe alitangulia goli moja, ule uwepo wa mashabiki wachache waliokuwepo uwanjani, kitendo cha kuinuka kupiga makofi kiliwamotivate wachezaji. Unaona wachezaji walitulia, wakaamini kwamba tayari mashabiki zetu wana imani na sisi. Pale bila mashabiki kuwepo uwanjani timu ingepoteana ile. Kwa tunavyomzungumzia shabiki ni mchezaji wa 12. Inabidi uende uwanjani, sio maneno. Na mimi nitumie fursa hii kuongea na mashabiki ambao wako nje. Jamani, kama hauna access ya kukata tiketi kwa niaba ya kuisupport timu yako, mimi baada ya interview utaipost afu utaweka namba pale chini. Una support timu yako, unaweza kanitumia mimi hela MCHOME, nataka tiketi 10, wapewe mashabiki wa Yanga 10 wakashabikie timu yetu. Mimi naenda kuwakatia. Ize, unaniambia MCHOME nataka tiketi 20 niwakatie mashabiki zangu. Mimi naenda, kuna mashabiki wako Ulaya, wako Australia, wako Denmark, wana hela zao za kutosha, wako USA, hawana access ya kusupport team. Mimi mkitumia hela yenu, mimi na support kabisa, naenda kwa katia tiketi, watu wanajaza uwanja, timu inapata matokeo, inakuwa furaha kwa taifa.
Yes, wewe ndio mshabiki wa kwanza ambaye anapenda kusaidia Yanga. Lakini tuhamie upande wa Simba Sports Club, chama lako. Bwana, tumeona Simba wamefuzu kwenda katika hatua ya robo finali kwa pointi 11. Imeingia kwa kibabe kiasi gani?
Ni heshima kubwa kwa sababu yaani mkiongea mnani
Simba Sports Club imefuzu kuingia robo finali kwa alama 10 lakini ikiwa na mchezo mmoja mkononi.
Mimi naweza nikasema Simba tumefuzu kikanuni. Tumefuzu kikanuni.
Kikanuni?
Kwa sababu Bravo mchezo anaocheza mechi ijayo akicheza hafiki. Sio anafika. Tumefuzu kikanuni. Bravo alama ngapi?
Bravo.
6.
Bravo alama 6.
Tumefuzu kikanuni. Tumefuzu kikanuni. Na naweza nikasema kwamba tumefuzu kinyonge. Kwa ukubwa wa timu yangu, aina ya mashindano tuliopo na msemaji wangu alivyotuaminisha, tumefuzu kinyonge sana. Yaani Simba tulipaswa tufuzu na kuongoza kundi. Mi Simba naijua tushaye kuongoza kundi yupo Al Hilal, Al Ahly, sio Al Hilal, Al Ahly Giant wa Afrika. Simba kakaa pale juu.
Lakini MCHOME timu ipo kwenye matengenezo sasa hivi.
Sasa matengenezo sawa, lakini angalia na sehemu tuliopo. Tuko kwenye matengenezo, lakini tuko kwenye mashindano pia madogo. Tunashiriki na timu ndogo ndogo. Constantine ana historia gani ya mpira wa Afrika? Constantine amecheza bigi mechi lini hadi aweze kuongoza kundi ambayo yuko Simba? Kwa tumeingia robo finali kizembe, kinyonge, na mimi nilivyotegemea kwa ukubwa wa Simba Afrika, wale wote walikuwa ni underdog. Walipaswa wakae chini mnyama ungurume pale juu. Kwa kitendo cha kuqualify tukiwa nafasi ya pili ni unyonge. Unyonge mkubwa sana.
Kweli.